Milton Berle anakuambia if an opportunity does not knock then build a door, akimaanisha kama fursa hazijitokezi basi zitengeneze. Karibu BYZOOH TV, na leo nitakuelezea biashara ambayo Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady na Tiffah wamefanya ndani ya wiki moja tu na matokeo yake yalivyokuwa makubwa na ya kushangaza. Biashara gani hii? Kaa nasi hadi mwisho na utaifahamu vizuri kwa undani, na mwisho wa video hii nitakuelezea namba zenyewe zilizotokea katika wiki moja tu. Lakini kabla hatujaanza, chukua sekunde 2 kusubscribe na bonyeza alama ya kengele ili ujiunge na familia ya BYZOOH TV. Zari the Boss Lady pamoja na watoto waliozaa na mwanamuziki Diamond Platnumz, yani Princess Tiffah na Nillan, waliwasili nchini Tanzania mnamo tarehe 5 Novemba mwaka 2020. Lakini ujio wao huu ulikuwa na lengo kubwa moja ambalo ni kutembelea familia, kuwaleta watoto kukutana na baba yao Diamond Platnumz ambaye walikuwa hawajamuona kwa takriban miaka miwili hivi toka walipoachana. Historia fupi ni kwamba Zari the Boss Lady aliachana na Diamond mwezi Februari mwaka 2018. Na toka enzi hizo Zari alienda South Africa, ambapo ndo sehemu ambapo kuna biashara zake na vitu kama hivyo. Lakini Diamond kwa sababu ni mwanamuziki kutoka Tanzania na ana lebo yake ya WCB Wasafi na biashara nyingi sana ndani ya Tanzania, ilibidi abaki Tanzania kuendelea kufuatilia biashara zake na vitu kama hivyo na kumove on kwenye maisha. Kabla ya yote hayo, kama nilivyosema mwanzo, Diamond Platnumz aliamua kuua ndege wawili kwa jiwe moja na kuamua kuigeuza safari ya Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake Tanzania kuwa ni biashara. Kuielewa vizuri itabidi tuichambue kwa matukio muhimu ambayo yametokea Zari alipokuwepo hapa nchini Tanzania pamoja na familia ya Diamond Platnumz, sehemu alizoenda na vitu walivyofanya, ukiachana na kuenjoy na familia na kukutana na Mama Dangote na familia yake nzima, familia ya Diamond, ambacho ni kitu cha muhimu sana. Kama baada ya kuwasili nchini Tanzania tarehe 5 Novemba katika uwanja wa ndege, uwanja wa ndege ulifurika sana na waandishi wa habari na media mbalimbali zikiripoti ujio wa familia ya Diamond Platnumz ambao ni Zari the Boss Lady, Princess Tiffah na Nillan, kwa sababu hili ni jambo lililoshangaza sana na jambo hili lilileta attention kubwa sana na ilifanyika hivyo kuwashtua watu, kwani haikutegemewa kama Zari anytime angedondoka hapa nchini Tanzania. Na baada ya tukio la kwanza la kutengeneza attention kubwa, attention hiyo iliongeza followers kwenye page za mastaa hao, na baada ya hapo aliamua kubadilisha attention hiyo kuwa biashara, na hii ilifanyika kwa kwenda kuvisit au kwenda kufanya ziara fupi katika kiwanda cha Pepsi, ambapo Diamond Platnumz ni brand ambassador mkubwa wa Pepsi Tanzania. Na jambo usilolijua, tukio hili lilitumika sana kama tangazo la Pepsi kwa sababu pia attention ya watu wengi waliokuwa wakifuatilia Zari the Boss Lady, Tiffah pamoja na Nillan ilihama na kwenda kwenye kiwanda cha Pepsi. Pepsi walinufaika na hivyo hivyo, lakini pia Diamond Platnumz ambaye ni brand ambassador alinufaika pia. Kwa hiyo kuna mpunga fulani ulitengenezwa hapo, na hiyo ni biashara ya kwanza tu iliyofanyika. Tunaweza kusema kwamba Diamond ni genius kwenye kutumia attention za watu. Kama unaipenda video hii, like na endelea kuenjoy Facts Kuntu. Baada ya hapo, tarehe 6 Novemba walitembelea Wasafi Headquarters katika kipindi cha Mashamsham kwa muda mchache sana, ingawa hata hawakuongea kwenye redio, that's what I mean. Lakini utajiuliza hapo, hiyo imesaidiaje? Obviously hii ilisaidia Wasafi FM kwa sababu watu walikuwa wanafuatilia Zari, pia kumfuatilia Mondi, lazima walisogea karibu na Wasafi FM, lakini ilitumika kuwa keep busy, kuwaweka wafuatiliaji waliokuwa wanamfuatilia Diamond, Zari pamoja na watoto wake busy, wapate tukio, kutengeneza matukio na kuzidi ku build fan base na attention kubwa kwenye kitu wanachofanya. Lakini baada ya hapo mechi ya Simba na Yanga ilifuatia na waliongozana kama familia nzima hadi kwenye uwanja wa Mkapa kutazama mechi hiyo. Hii ilitumika pia kuzidi kuvuta attention ya watu, kwani katika uwanja wa Mkapa kulikuwa na watu wengi sana, na hapa social media accounts za Diamond na Zari zilinenepa sana. Baada ya hapo Zari ilibidi atembelee kampuni ambazo ni brand ambassador, ambao ni kampuni za Clean Soft pamoja na Soft Care, na kwa ajenda iliyodaiwa kwamba walikuwa wanajadili matengenezo ya bidhaa mpya. Kwa hiyo attention za watu zilikuwa zinahamishwa tu kwa manufaa ya brand. Kwa hiyo brand pia na Zari walinufaika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mpunga pia ulitengenezwa hapo kutumia attention ya watu walioitengeneza toka tarehe 5 Novemba. Lakini bila kumsahau Tiffah na Nillan ambao pia walikuwa sio kwamba wako bure, ni maambassadors wa GSM na ilibidi watengeneze pia pesa kabla ya kuondoka. Na hapo ndipo ilipotokea ziara, ilipotengenezwa ziara ya kwenda GSM pale Mlimani City. Na event hii ilisumbua sana na kuwafanya watu kugeuza macho yao na attention hiyo kuipeleka GSM.
Baada ya attention kuwa kubwa sana na kuwanufaisha, ilibidi itumike tena kibiashara kabla hawajaondoka. Ndipo Diamond Platnumz alipomuingiza studio Tiffah na kuamua kutengeneza ngoma inayoitwa Staki, ngoma ambayo ili hit na imekuwa hit song kabla hata ya kutoka. Lakini pia kuna video zilizosambaa zilizomuonyesha Director Kenny pamoja na Rayvanny na Lukamba na The Crew wakiwa location inayowezekana, inayohisiwa kwamba huenda ni video hiyo ilikuwa katika matengenezo. Hayo yote ya kutosha, ilibidi itumike nafasi hii pia kuongelea kuhusu Tumewasha Tour ambayo itafanyika mwaka huu na Wasafi, na hiyo imeboost biashara yao na kuwafaidisha kwa namna moja au nyingine Wasafi pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo wamefanya, ni pesa imetengenezwa hapo kutumia attention za watu katika vitu ambavyo ni vidogo na huenda watu wengine hatuvielewi vizuri. Lakini kama jambo la shukrani tu na utu, ilibidi Zari kwa namna fulani awatembelee watoto Moi Muhimbili, watoto wenye matatizo ya mtindio wa ubongo na kuwasaidia. Hilo ni jambo fulani ambalo tunalibless na ni kama to give back to the community kama superstar. Na baada ya matukio hayo yote, ilibidi Zari, Nillan pamoja na Princess Tiffah warudi South Africa. Katika muda wote waliokuwepo hapo, kuna pesa imetengenezwa kuanzia kule kwenye Pepsi kama nilivyokuelezea, kwenda kwenye Cleansoft, kwenda GSM. Well, huu ndo muda wa kufahamu numbers walizozipata kwenye social media. Kwa utafiti uliofanyika na taarifa zilizotoka ndani ya Wasafi pamoja na wataalamu wa mtandao hapa BYZOOH TV, wanakuambia kwamba Diamond Platnumz amefanikiwa kuongeza takriban subscribers 50,000 na views milioni 12 kwa muda huu ambao Zari alikuwepo hapo, na kwa kupata viewers milioni 1 kwa siku kutoka kwenye wastani wake wa kawaida ambao ni views 700,000. Lakini kupitia hizi numbers nadhani unaweza ukaona pesa ngapi iliyotengenezwa, pesa ndefu ilivyotengenezwa. Maana tunapoongelea views takriban milioni 12 ni jambo kubwa sana. Ukiangalia pesa inayotokana na views hizo kwa AdSense tu ni pesa ndefu sana. Pia following ya Zari Instagram ilibidi iongezeke, na tarehe 10 Novemba alipata hadi followers 10,000 wapya, na hii imetoka kwenye wastani wake ambao alikuwa anapata. Wastani wa kawaida wake ni kupata followers 1,000, 2,000 hivi kwa siku. Kwa hiyo mpaka anaondoka Zari the Boss Lady ameongeza followers takriban 50,000 na uchafu, na hiyo ndio biashara iliyofanyika, biashara kubwa sana imetendeka hapo. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani unaweza ukaona wewe mwenyewe kwamba Diamond Platnumz pamoja na familia yake wamebadilisha ziara kuwa pia biashara na wametengeneza pesa ndefu sana kwenye masuala ya advertisement kwa kutumia only attention. Kwa hiyo kama nilivyokuambia pale mwanzo, if opportunities don't knock, just make a door. Kama fursa hazitokei basi tengeneza fursa. Kwa hiyo Diamond Platnumz alitengeneza fursa kupitia ujio wa Zari the Boss Lady pamoja na familia yake. Tuambie maoni yako hapo chini kwenye comments na tuambie kuhusiana na video gani ifuatie. Lakini usisahau pia kulike video hii na share mara nyingi sana uwezavyo kwenye mitandao yote, iwe Facebook, Instagram, Twitter na vitu kama hivyo. Pia usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa BYZOOH TV. Thanks for your time. Meet you in the next one.